Ya jumla, lakini leo tumekutana na wafanyabiashara wa Kariakoo ili tuangalie namna ya kutatua changamoto ambazo ni mahususi kwa hapa Kariakoo. Na mimi nakubaliana na nyinyi kwamba Kariakoo kisera, kisheria, kikanuni na kimkakati, lazima Kariakoo iwe ndiyo hub ya nchi ya kusaidia soko la East Africa ambao Tanzania ni nchi wanachama, soko la SADC ambao Tanzania ni nchi wanachama. Kariakoo ndio inakuwa ni hub ya kusave hizi nchi.
Lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa hii blueprint ambayo mmeanzisha, naamini itatusaidia na itatufanya sasa angalau wafanyabiashara tujisikie kwamba serikali yetu inatujali na inatupenda. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, la mwisho kabisa, kwa sababu naamini sasa nitaomba wale ambao wamejiandaa waje kwa ajili ya kuendeleza kero ambazo wanazo. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri, hata ulipoingia, kwa kuwa ni waziri mgeni kwenye hii wizara, pengine hatukuamini ni waziri anaingia. Sasa nikawa tunaangalia waziri pale ni nani anaingia. Ulipokuja kuingia kugundua ni wewe, basi tumekupongeza sana Mheshimiwa Waziri jinsi ulivyo na umeamini kwamba ulikuwa unakuja Kariakoo. Kariakoo tulioko ni watu aina gani? Ukiangalia upande wetu hapa huwezi kuona angalau wazee wenzetu zile wamevifunga. Sasa ulivyokuja tukaona kama ni mwenzetu umekuja, naamini utatupambania. Asante sana.